Kibali chake kimekupa ambapo leo unaishi si kwa nguvu na ujuzi na anga yako Bwana akaizungumzie leo upate kufunguliwa. Mtu asema amina. Haleluya. So kuwa tayari ninapomleta mtumishi wa Mungu, maana muda wake unakimbia, aweze kusema nasi kwa muda huu, na Bwana atamsaidia hata na sisi pia tupate kupokea ile ambayo ametupa anapoondoka asubuhi. Weka tu mikono yako pamoja napoleta mtumishi wa Mungu Askofu Deo Niyonzima. Karibu sana. Amen. Amen. Karibu sana Askofu. Amen. Karibu sana.
Haleluya. Amen. Mnaweza mkakaa. Nategemea neema yako Bwana, nategemea, nategemea neema yako Bwana, nategemea. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua nimewapenda sana mpaka naenda na narudi na naenda na narudi na naenda na narudi.
Mm.
Mpaka leo nimekuja nikafanya intercession. Sasa sisi kwetu tulifundishwa amen.
Amen.
Hiyo ni mila zetu. Si niliwaambia nikifanya ile makosa mnihurumie, mimi ni mpita njia. Amen.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Nataka niwakumbushe we are the servant of Most High God.
Amen.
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 Tunatumikia mtu ambaye hayuko wapi? Hapa. Ile kitu nimeongea mnaisikia?
Mm.
We are serving a most higher God. So whatever we do, we do it for his glory. Mtu mmoja aseme amen. Na kama hujaelewa kuserve, hautamserve. We are tunajifinya kwa ajili yake. Hebu sema amen. Tunajiumiza kwa ajili yake. Tunajinyima kwa ajili yake. Tunajitolea kwa ajili yake. Tunapeana muda wetu. Mimi ukiniambia niwapende, upendo sina, hata hiyo akaunti haiko. But kwa sababu nilipenda yule, ninakuwa forced kukupenda. Piga Yesu makofi mazuri. Praise the Lord. Mtu asikudanganye. Ndio maana naona hata wale wanaolala uchi, mume na mume na mke, asubuhi yake wanapigana. Si nyinyi mlikuwa mtu mmoja mpaka na nguo mkaziweka pembeni, but asubuhi kingo, ngumi, kofi, kichwa. Kwa sababu ni watu, but pamoja na Mungu twawezeshwa. So nataka nikutoe katika mawazo ya kawaida, nikuconnect na mawazo ya huyo. Siku moja utakuwa huko hapa duniani, utakuwa mbele yake. Ukitakiwa kujibu kila mashtaka. Tarehe 16 ulikuwa kanisani, ukakuwa na milioni kwa akaunti, ulienda na 200. Kweli uongo? Kweli. Tarehe 30 mwezi wa 10 ulikuwa umeuza shamba, ukapewa milioni 1, ukaweka kwa akaunti. Ulipofika chachi umeme ukaisha, haukufanya kitu. Kweli kweli. Uliza mwenzako, mwambie asubuhi moja hautakuwa hapa, utakuwa kwingine ukijibu. Unaamka tu asubuhi una change mind, kanisa hauendi. Ni nini hukuenda kanisa? Nilikuwa sifeel. Unakuja kwa sababu ufeel. Sasa subiri tu. Asubuhi moja Mungu akakuponya, ukisema baki Mungu ukiniponya I will serve you. Ulipomaliza kupona ukasahau. Ukaanza kutembeza njugu zako Na kwenda kwa duka kutafuta pesa. Ulivyopata, Mungu kunipatia pesa, nitapeana fungu la 10. Ulipopewa ukufanya. Ambia mwenzako, asubuhi moja utakuwa mbele ya koti ya Mungu ukikumbushwa zile vitu uliongea na hukutimi. Kuna kakitu mmesikia hapo? Nauliza, kuna kakitu mmesikia? So mjue whatever you do, you do it for the glory of what? God. Na siku moja unaweza ukakuwa accountable. Siku hii moja. Kwa hiyo pastor akiwepo, pastor kama hayuko, pastor ameumwa, pastor ako sawa, pastor hamkuongea, pastor ameongea, serve the cross. Serve the what? Sijawasikia. Serve the what? Mtoke kwenye hiyo stage ya kuserve kwa sababu pastor alivyoniambia nikasikia shida iko nikaamua kufanya jambo. Toka kwenye hiyo stage. Do it for the glory of God. Hivi pastor, mambo iko namna gani? Mbona nimekuja kwa church nikakuta kumefungwa? Na ni kama nimepita hapo naona waombezi hakuna. Wewe ulikuwa wapi? Mbona unauliza pastor ulikuwa wapi? Mshirika lazima ujue kwamba church is my home, church is my house, church is my responsibility. Mtu mmoja aseme amen. So I have to know what is going on there by all means. Either nimeattend church ama sijaattend, lazima niulize habari ya church yetu. Piga Yesu makofi mazuri. Praise the Lord. Usikuje, don't do it kwa sababu umekuwa forced. Do it because of the love of the cross. Mumeelewa sasa? Mjifunze kufanya kazi ya Mungu kama wanaojifanyia. Wanaofanya nini? I was serving myself when I was serving the church. Church siku moja itakuinua, utashangaa. Mungu wa hiyo church atakubariki, utashangaa. But hii level ni level ya Mungu kukuangalia. Are you going to be a trustable, I mean, a trustable person? Huyu tunaweza tukamwamini tukamtuma kwenye ofisi ya rais ama ataiba pesa. Hebu mtume kwa hizo pesa za church uone. Kuna hesabu zingine unaziacha kwenye envelope, kumbe mbingu ilikuwa inakuona. Hukujua ni testi, kazi wana cancel. Kesho utashikwa na kanisa ufukuzwe na ile kazi ukose. Kumbe Mungu alitaka ukuwe mwaminifu kwa kidogo ndiye akupe kubwa. Kuna mtu ameelewa hapo? Mungu ana test watu. God is a test God. Hello? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ni nani? Ni Mungu mwenye kutest. So lazima mpende kanisa, sio kwa sababu umekuwa forced. Mimi waliponipatia cheo ya kuwa kiongozi, basi nitakuwa naamka asubuhi. Kwa hiyo ni cheo ndio inakuleta. No. Church ikishakuwa church yako, lazima ujue, je, church wana sabuni ya kuclean? Church wana maji ya kuclean? Je, church wana token? Je, church watchman amelipwa ama hajalipwa? Huyo ndio mtoto ambaye he is a responsible person. Hallelujah. Haya, hebu mtoto mmoja kuja hapa. Ene mtoto kama. Kale ako ka brown. Kimbia. Sasa chukua kiti moja tu hapo. Wacha tu nani hii. Tuseme huyu ni mtoto kwa nyumba. Amen. Mnanifuata ama mnifuati? Sasa kaa. Sasa mzazi ameacha huyu mtoto wapi? Amemwacha wapi? Kwa nyumba. Amemwacha wapi? Haya. Alipomwacha ako kama maziwa mara, hakutoka saa 6, saa 7, saa 10, saa 11, hakuosha vyombo, hakuclean, hakufanya, Unamuuliza unaitwa nani? Ameenda, pole, ni habari nzuri. Habari ya nyumbani, sikuko sawa. Kila kitu iko imeandaliwa.
Kwa hujafanya chochote? Hapana. Ulikuwa unafanya nini? Hapana. Kwani hukujua? Si umeniacha pale nimekaa, si bado nimekaa hapo mahali umeniacha. Mahali nimekuacha umekaa hapo. Sikutoka ndio usiseme nimeenda. How do you think mzazi atafikiria? Atasema Paul ni kichwa haiko. Si utasema, atasema kwani Paul ni hawezi jua hapa unahitaji kuku? Kwa hiyo kwa kichwa yako unasema, aha, nikiacha Paul ni kwa nyumba nitakuta hata inzi zinarukaruka kwa chakula. Anasema Juliet, hebu kaa na Pauline. Sasa Pauline baada ya kuaminiwa aachwe, anawekewa mtu mwingine. Juliet, hebu chunga huyo Pauline, maana naona kichwa yake haiko sawa. Sasa kuna wakati Mungu anaona vichwa za washirika haziko sawa. Anasema Jennifer, hebu nenda kwa hiyo church uombe huko uone kama akili zao ziko. Uliza mwenzako mwambie usiombe Mungu akuweke kwa hiyo kategoria ya watu ambao hawana vichwa sawa. Because mahali umekalishwa hutaki kujua, unaanza kufanya hii nyumba inanuka. Si utafute kitu inanuka hapo iondoe. Ni uchafu, ni kutofagia, maybe kule kwa toilet hakujamwagwa maji, maybe hakuna sabuni. Kuna washirika they don't want to know kujishughulisha. Wao tu ni kama paka, akikuta kiti imeandaliwa anasema Mshawahi paka? Paka ukishamaliza kutandika kitanda anasema now it's time for sleeping. It's time for rest. Kanakuja kanajinyosha. Nyau, simnipe maziwa huko. Sasa hao washirika tumewachoka. Omba Mungu alete washirika ambao they think about their church. Si mtu mmoja aseme amen. Sasa wewe umeachwa kama mtoto wa nyumba kwa nyumbani, si ndio? Lazima uangalie, jana tumekula chakula, vyombo ziko sawa, jana tumenani hii, nyumba imekiriniwa, maji iko, everything iko, jiko mambo iko. Sasa huyu mtoto ana akili, utakuwa oh, kumbe huyu mtoto amegrow, anajua what to do. Ukimwacha wapi? Home. Sasa wewe it's okay. Wewe unaongoza kwaya, eh? Hujui wanatakiwa waombe, hujui wanatakiwa wafasti, hujui wanatakiwa wafanye rehearsal. Masaa za kuomba mnaitwa, mnakuja mnafanya vitu ambazo hata wenyewe hamfanyi nini, hamjui. Irresponsible, watu ambao hawajishughulishi. Mtu akiitwa na Mungu moja kwa moja amepewa responsibility. Yaani ukiitwa kwa ofisi moja kwa moja umepewa nini? Kazi kwa hiyo ofisi. Na lazima ukifika kwa ofisi unachunguza macho, unaangalia, unamuuliza boss, naona tununue hii, tununue hii, tununue hii, tununue hii, tununue hii, kwa sababu ofisi haiwezi kukaa hivi, lazima ikae hivi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Even na kwa church tuko hivyo. Lazima ujiulize, hii nyumba ya hii church sisi ndio tumejenga? Hapana. And how are we survive here? Tuna survive namna gani kwa hii church? Hii church nasikiaga eti rent. Unasikia kutoka wapi? Si ujue. Na sasa si mimi naabudiaga hapa every Sunday. Si watoto wangu wanaabudiaga hapa. Si mzee wangu anaabudiaga hapa. Si hapa ndio tunasikia neno la Mungu. I have to know what is going on. Si mtu mmoja aseme amen. Huyo ndio mtu ako responsible. Haya, tuseme mimi ni baba wa nyumba, si ndio? Baba wa nini? Mbona sio baba wa nini? Sitaki kuambiwa, I mean, sikupanga chakula, sikupanga sabuni, sikupeana maji, sikupeana tokeni. Haya, si umeme si umeenda muda kidogo. Kama tungeliacha tungelikuwa na voice. Kuna mtu maybe amepita nje oh, akasema imeisha. Baadaye tukaona umeme pwa. Haya, sasa kama tumekuwa tunaomba na watu ambao hawajali, tukaona umeme umeenda.
Kwa nini msijue? Watoto wa nyumba lazima watakiwe kujua nyumba yao iko namna gani. Haya, mimi ni baba mwenye nyumba, sijui watoto wangu kama wana viatu, sijui watoto wangu kama wanaenda shule. Mimi kazi yangu tu ni kuzalisha, nazalisha naacha. Kwani we ni mbuzi? Ukizalisha mtoto lazima ujue atakula, atakunywa, atasoma, atafanya nini. You have to be responsible. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mke wangu ananisumbua kwa nini? Kila mara naitisha chakula, kila mara. Nimechoka na wake ambao hawataki kufanya kazi. Sikiliza, umezalisha wewe, peana chakula wewe. Kama ungelimwacha kwao, wangeliketa force, ni mtoto wao. Sasa umechukua mtoto wa wenyewe ukamleta kwa nyumba yako, ndio mfanye project ya kufyatua watoto. Pa, si ni factory. Lazima hata factory inatafutiwa pesa za kununua nani hii ili muweze kurepea mashine, mikate endelee kutengenezwa. Sasa wewe unawacha tu vitu hapo. Mtu asiyekuwa responsible, Mungu hampendi. Mungu hafanyi nini? Ambia mwenzako hupendwi na Mungu kwa sababu haujishughulishi. Muongelesha kwa kitu, mwambie lazima ujishughulishe. Muongeleshe tena, sema jishughulishe. So kanisa, mimi nikiingia kwa kanisa moja kwa moja, hata kama hujaniambia nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Najua hiyo kanisa sio ya pastor. Pastor ameongoza, ni kiongozi wa kanisa, but kanisa ni ya Mungu. Ni ya Mungu. Huyu ni CEO. CEO anaweza akatoka akakuja CEO mwingine. Ama wewe ukakuwa CEO. Bwana Yesu asifiwe sana. So lazima uelewe, why are we here? We are here to build the kingdom of God in you first. Then when we finish in you, and then that kingdom will expand in another people. Si ndio? Tunajenga wewe, ndio kupitia wewe wajengwe na wengi na wengine. Now tunakujengea kwenye kiti iliyonunuliwa pesa. Tunakujengea kwenye microphone ambayo inatumia moto. Tunakujengea kwenye watu ambao wanahitaji salary. Tunakujengea kwenye nyumba ambayo inahitaji kulipwa. Si mtu mmoja aseme amen. We are developing you ndio one day usiende jehanamu. Usifikirie wewe ni wa maana kwa sababu Mungu hataki kukuchoma. Na ufikie level ya kuogopa dhambi na kumpenda Mungu, we need to develop you. Now, we are developing you through where? Ha? Ama tukiwa wapi? Hatutakupata kwako. Kwako kuna fujo, wengine mmepigana na waume zenu, wengine mna mashida huko, wengine mmefungiwa nyumba. Sasa hapa ambapo tunakutichia hii klasi lazima ishughulikiwe. Mtu mmoja aseme haleluya. Hebu fanya hivi, sema amen. Lakini mnanipata? Haya, wewe umepewa privilege ya kuwa pastor. Ukifika mahali baadaye uangalie unahitaji kufundisha watu, unaita story zako. Jana nimekuwa mahali. Shetani akajaribu kuataka sana. Ndio mkutano usifanyike. Kwa kitu kadogo tu. Lakini mapepo ni wajanja. Wana bring some confusions in the last minute. Lakini Mungu akasimama, kazi ya Mungu zikafanya nini? Zikaendelea. Lakini ukienda kuangalia ni vitu vidogo tu, lakini vinaletwa na irresponsible people, watu ambao hawafanyi nini? Hawajali. Mungu akuponye roho ya kutojali. Kwa sababu ukiona haujali kanisa, hata siku moja ukienda kwa nyumba yako utashindwa kujali. Siku moja utashtuka na kwambia hii nyumba haijalipwa bado, kwa hiyo mtoke. Ni nini? Mume wangu hakukulipa? Nimelipa saa ngapi? Mwambie akupee pesa utafute. Kwani mbona mkuniambia? Wewe ndio utakuwa muulize. Because wewe kazi yako nyumba yangu inalipwa, hata sijui inalipwa na nani, naona tu nikikaa. Lazima ujue imelipwa ama haijalipwa na inalipwa lini, na uulize inalipwa ama hailipwi, niondoke ama nikae. Usikae tu kama mayai umesubiri Ndio wa kutengeneza omelette. Eh? Gusa mwenzako mwambie jishughulishe. Mguse mwambie jishughulishe kujua. Kwa nini vitu haziendi sawa? Kwa nini vitu ziko namna hii? Piga Yesu makofi mazuri. Praise the Lord. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura yake ya 10 tulifundisha, I don't know ile siku. Jesus anasema aliita 12, 1 2 3 4 12, akaita 12. Akaambia nendeni mhubiri injili. Mtu mmoja aseme amen. Nendeni mhubiri injili, fukuza mapepo, ponya wagonjwa, fufua waliokufa, poza wakoma. Sijui kama hicho kitu mnakielewa. Hizo ni responsibility. Nendeni mfanye 1 2 3 4 5 6 na muambie the kingdom is nearer. Sika unaambiwa nendeni, lakini hujaambiwa kuna speaker ndio hiyo, hujaambiwa generator ndio hiyo, unaambiwa nenda and work. Hujapewa kompyuta, hujapewa ofisi, hujapewa renti, but unaambiwa nenda. Mungu anajua sisi ni watoto wake wenye akili. We will sit down and plan what to do. Si mtu mmoja aseme amen. Mungu anaambiwa pastor, nenda fungua kanisa, lakini hampei pesa ya rent. Sasa ni kazi yake kujua sasa nafanya nini hapa. Mungu amenisukuma nifanye kazi, lakini kuna vitu zingine zinahitajika. Kwa hiyo kama hajakupea hutafanya. Eh? Kama najua sina fare ya kuja hapa na lazima nikuje, nafanya nini? I have to think. Ndio maana hii huku kwa kichwa hawakuweka uji, waliweka brain. Hello? Waliweka nini? Brain ni tofauti na porridge. Zinataka kufanana lakini zinafanya kazi tu. Gusa mwenzako mwambie, si umewekewa brain kwa kichwa. Kazi ya brain ni kuzunguka ikitafuta solution. Pigia Yesu makofi mazuri. Praise the Lord. Kazi ya uji ni kukaa isubiri waimwage ama waikunywe. Now, we are not a porridge. We are people with brain. We have to think and get a solution. Si mtu mmoja aseme amen. Think how to get what? Solution. Hatukai hivyo tu kama mandazi. No. Tusubiri kuliwa. Hapana. Lazima tufikirie. Ongelesha mwenzako mwambie lazima ujifunze kufikiria. Eh? Mtu mmoja aliniambia, mimi kanisa naipenda, lakini shida ya kanisa kuitisha pesa. Ni kama kusema nguo. Mimi Jennifer nampenda, lakini shida za Jennifer nipeleke saluni, nipake vidore, ninunulie nguo. Hapana, sikiliza. The Bible says, kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu, alitoa. Love na toaji vinaenda njia ngapi? Mbili. Eh? Ukipenda mke wako utainvest kwake. Kutoa inaendana na kupenda. Kama hujapenda hujatoa, na kama umetoa umependa. Mtu mmoja aseme amen. Ukipenda kanisa utanunua carpet. Ukipenda hiyo kanisa utaulizia mchungaji, unaendeleaje? Mbona hiyo kanisa siku hizi ni kama hatuna pesa? How do you survive? Mchungaji akianza, oh naona, oh unajua, okay. Sasa mchungaji, hebu nipatie ile namba. Okay, hizo ngiri 5 nunua token. Sema, praise God. Umependa kanisa mpaka ukafuatilia na mchungaji ukamsaidia kununua token. Makofi mazuri ya Yesu. Praise the Lord. Huwezi niambia unapenda alafu unakaa kama birika. Inaitwa mkono gamu. Hebu sema birika. Birika mnaijua? Do you know birika? Uliwahi weka uji ama chai kwa birika? Eh? Unaweka kwa kufungua hapa juu, si ndio? Sasa itisha ndio itoke. Unaona hii kona ya mkono? Kitambo birika ifanye chai ipande hivi. Wewe uliweka nyingi tena kwa speed, Lakini birika itakupea kidogo. Kuna watu in life wako hivi, ndio atoe 5,000, eh? Utahubiri, weka na mtafsiri wa English, weka na kwa French. Uliza mwenzako, usisumbuane na watu, eh? Kwa nini usumbue? Kwa nini usumbue teachers? Pata upendo kwa moyo, ujifunze kuachilia in Jesus name. Tujapata makofi ama tumepata? Ukipenda utatoa. Nataka niwaeleze vile mambo iko hivi. Mnanifuata ama mnifuate? Nina communicate ama sija communicate? Ni kukupenda wewe, eh? Nitataka ufanane mzuri. Kwa maana mengine, I will invest money in you. Utengeneze pesa, ujifanye, ununue kiatu, ununue skin tight, utembee vile unataka, ufunge vile unafunga, eh? Ufili kama kuna mtu anakujali. Haya, niambie, kama Mungu hawapendi na mkamuita akanyamaza, mkamuita waponye hawaponyi, mkamuita provide haprovide, mkamwambia vita ndio hizo hazi, huyo ndio Mungu mtamfuata? Na wauliza, mtamfuata? Huwezi mfuata. Unasema huyo Mungu hata ni kama huwa hayuko, because miaka yote nimemuita hajawahi jibu. Leo nakuombea kuwa na upendo kwa moyo, penda kanisa yako, pigana vita kwa ajili ya kanisa. Niliwahi kuwa na Mkristo mmoja kwa church. Amen. Now alikuwa close na mimi, maana alikuja akimaliza university, nikamuombea akapata kazi. So alikuwa ni msichana ambaye ana grow but akimpenda Mungu. Alikuwa ametoka university. Now nikamuombea, nikaona akili zake ziko sawa, nikamsogeza akaingia finance, akaenda ana grow, anampenda Mungu. Sasa nikakuwa na watu kama hawa na wale wengine ambao ni wakubwa hata kimwili kwa miaka na nini. But huyu msichana alikuwa attention sana kwa church. Anasema, "Pastor, sadaka hazikuingia, mambo itaenda namna gani?" Nikamwambia, "I don't know hata hii wiki vile tutaiendesha." Anaenda kazini, anakopa pesa, analeta, ananipea. Imagine unaenda kazi, unachukua mkopo kwa ajili ya cha. Nataka niwaonyeshe upendo. Unajua hawa watu hawa wakijua Mungu watakusaidia. Lakini kwa sababu bado wanakaa kama wako kwa nani hii kwenye transit, eh? Na uoga mingi, eh? Kuwa na moyo kwanza. Mtu mmoja aseme amen. Pata moyo wa kitu kwanza, alafu vingine Mungu atakupea njia, eh? Sisi ni factory ambao lazima tuzungushe, eh? Mtu akikupea anasema hiyo mashine ya mahindi, hiyo mafuta ndio hiyo, technician ndio huyo, eh? Sasa nataka wewe una supply. Wewe utakosa pesa ya kwenda kutafuta mahindi Uganda, uanze kutoa unga Kenyans wa kule ugali. Wewe umepewa mashine, ukapewa technician, ukapewa mafuta, ukapewa electricity. Sasa unataka kupea na mahindi jamani? Hello? Kazi ya kichwa ni kusema ninunue mahindi na nikodeshe randi na nipande mahindi ndio niwe nina produce nini? Kaunga. Simple as that. Mtu mmoja aseme haleluya. Huyu dada nikamwambia kanisa haina pesa, akaenda akakopa. Sasa kanisa tukawa tunafanya vile tunafanya tukipunguza mkopo. Baadaye akatuambia, acheni na kulipa madeni, mimi nitakuwa nalipa mwenyewe. Sasa tukatoka kulipa madeni, tukaanza kuombea huyu, akainuliwa, akainuliwa, akawa analipa pesa mingi ndio aweze kusimama na kanisa. Kumbe na Mungu anajua once you start support his job, ana start increase your salary. Si mtu mrao useme amen. Mungu ni technician. Maana anaona pesa mnazigawana. Ambia mwenzako gawana pesa na Mungu. Mwangalie kwa uso. Unajua hii message ni kali sana. Ndio maana umeona nyote mmetoa macho hivi. Hii hakuna haleluya mingi. Hata ni kuitisha, ni kufanya order ya haleluya. Mtu hawezi kukupea. Unajua kwa nini?
Huko unagusagusa moyo wake. Si unajua maandiko yanasema mahali penye utajiri wa mtu ndiko moyo unaishi. Saa hizi sasa niko nagusa kwa moyo hivyo. Kwa hiyo mtu hawezi furahia niko nagusagusa moyo wake hivyo. Ndio maana naona nyote mmekaa kimya, utafikiri mnajifunza kufanyia mtu operation. Ambia mwenzako ni nini, mbona mko kimya? Pesa na kingdom zina work together. Mtu mmoja aseme amen. Zina work what? Together. You cannot stay in the kingdom without bring your money. Now, watu wengine wanakaa kwenye 40,000 mshahara kwa sababu God is not interested in that money. Kwa hiyo Mungu, he cannot increase you because haujishughulishi na hana kitu anapata sana. Kwa hiyo una stay hapo. Lakini kuna watu wanakwambia mimi kwa mwaka nimeinuliwa mara 4, lakini huwa nalipa tithe, huwa nachanga michango, huwa na support evangelism na huwa na support child care. So unakuta pesa za huyu mtu hata Mungu anajua jina yake. Si mtu mmoja aseme hallelujah. Watu wakicry badala Mungu ajibu, huyu tayari ameshafika. Oh, msilie, wacha niwaletee kitu ya kutumia. Hiyo haina haja ya kuombea. Because when ukiomba it's like una disturb Mungu. Sasa huyu anasema chakula usiombe, mimi nitakuwa nakupatia chakula. Kwa hiyo Mungu anasema oh, so huyo huwa anapunguza mahitaji yangu huyo. Kwa hiyo angels, make sure huyo mtu asiwahi kosa kazi na aendelee kuinuka, kwa sababu sisi tuna gain ndani yake. Mtu mmoja aseme amen. Hebu niwaulize swali. Nyinyi nyote kama mnaitisha Mungu awapatie token, eh? Nyote hapo. Sasa mimi nikasema msisumbue Mungu. Mimi nitakuwa nawapea nyote nini? Token. Now, sasa Mungu kama alikuwa anajua kuna watu 10 watu tunapea token za kila mwezi. Akaona mwezi mmoja mkuitisha, mwezi wa pili. Si atauliza na wale watu mnawapea token siku hizi mbona hawaitishi? Sema sikulionekana mtu mwingine ambaye anawapea. Nani huyo? Mrs. James. Mrs. James siku hizi ndo ananunulia kwaya yote token. Anasema ai, ametoa wapi huyo moyo? Mrs. John si aliattend seminar moja ya Pastor Deo, sasa siku hizi hapo sawa. Mungu akasema ya, kama ndio hivyo wekea security sana, inulia yeye pesa sana, kwa sababu ametupunguzia kazi. Piga Yesu makofi. Praise the Lord. Kwa hiyo maombi mingi ya kusumbua Mungu, watu wenye akili wakiyatuliza, Mungu anawawatch. Na watu wa namna hiyo huwa hawaombi sana, lakini akili zao zinafanya sana. Sasa huyu msichana siku moja akaniendea akaniambia, Pastor, miaka imeenda na sipati mwanaume. Na uliniambia ule Mungu na serve hata ni serve. Sijui kama mnaona. Lisichana likaenda likagonga kitu kama 41. Huko kwetu wasichana huchelewa, sio kama huko. Niliona ni kama mnatoroka something. Huko kwetu wanachelewa. Unaweza kukuta msichana ni ako kwa miaka 40, 35, hajawahi jua mume, hajawahi, hana hata mtoto. Anasema I'm waiting for the Lord huko. So wana believe hivyo, wanachelewa. Mwanamume sio kitu kubwa, na kwenda kumtoa kwao lazima ugharamike. Kwetu nyinyi wanaume wa huko wakienda kwetu hawataoa. Mwanamume unakuta na watoto 5 hajawahi peleka hata mbuzi. Nyinyi tuliwachekeleaga ninyi, tunawaangalia sema ai ai, hawa wanaume hawa, hey, Mungu amewapea wa Kenya tu basi, lakini nyinyi mwende Rwanda ama Uganda hamtaoa. Umezoea kuchukua ya bure, hautaoa wewe. Na ujidanganye umzalishe, eh? Watakuja kwako wachukue kila kitu inayo count money. Watachukua mbuzi na sungura na kuku, wanasema huyu sisi tuzae wewe uzalishe. Jinga. Polisi takamata, watabeba kila kitu. Kwa hiyo kwa discipline kubwa, eh? Unakuta kijana anatafuta 500 ndiye aanze project ya nini? Ya marriage. Na divorce kwetu haziko hivyo, haziko nyingi, kwa sababu ukidivorce utagharamika kupata mwingine.
Kwa hiyo akuja anapiga nduru na unapiga nduru, baadaye mnazipoza polepole. Tumezoea kwenda na shida mpaka tuzitatue. Mimi amenisumbua akanichapa kofi, nikaamua kuchukua begi. Unachukua begi kwa kofi moja. So sisi hata akikutusi unafanya, lakini mbona ulinitusi jana? Mnayamaliza. So akaniambia, pastor, nataka mume na uliniambia nikiserve Mungu wako atanipea mume. Nikamwambia Mungu, unausikia ule msichana anataka mume na amesema wakati wako unaenda. Si nitafutie mtu ambaye hana mume unipe, I mean mke unipe. Nikamwambia usikuwe na shida, shida zako nimezipeleka kwa boss. Si mtu mmoja aseme amen. Sasa ukienda kwa bosi, sikiliza vile wanaomba. Au useme wewe unaitwaje? Unaitwa Gitau, unaitwa nini? Eh? Nyinge ni Mkikuyu, ni Mkamba? Kikuyu. Ah, unajua Wakikuyu wanapenda pesa. Na kama Wakikuyu. Wewe Kikuyu kuja. Kikuyu wanapenda job. Now, nikienda kuombea Nyinge. Anaitwa Nyinge. Nakumbusha Mungu about Nyinge. Naambia God, remember kuna siku tulikuwa tunapatana na shida without Nyinge. But when Nyinge alipoingia kwa hiyo church, alianza kutushikilia. I pray that God remember Nyinge. Hiyo statement, eh? Hiyo statement inafanya Mungu anasema, kumbe Nyinge ana makosa mengi kwa Mungu. Juzi aliiba mahindi, jana akaiba kuku za mtu, alafu yesterday kuna cheki ameificha. Sasa sisi ndio tunapeleka ule mwizi mbele za nani? Za Mungu. Mungu anasema Nyinge nina kesi na yeye. Hapa kuna allegation nyingi, watu wamemshtaki. Sasa sisi kwa sababu tunajua umuhimu wa Nyinge, tunasema Mungu, hata kama anatenda dhambi, samehe. Samehe Nyinge ataokoka. We fumba macho, Nyinge ni siku kidogo tu ata change, lakini hiyo moyo wake mzuri, kumbuka Nyinge. Haleluya. Sasa unaona ana kesi mbili. Kesi moja ni ya kumshtaki, kesi nyingine ni ya kumuombea ahurumiwe na afanye nini? Asaidike. But tukiwa tunaomba kuna vitu tuna mention. Nyinge alisimama na kanisa. Nyinge alisupport pastor. Hata wakati ule pastor mke wake amezaa, Nyinge ndiye alilipa bili za church. Aya. Kumbuka kale kasichana ka kwaya ambako kalikuwa kamechanganyikiwa, Nyinge aliweka mafuta kwa gari akakapeleka. Sasa Mungu usiposaidia Nyinge atushikilie, uone kwamba tutaisha. Sasa Mungu anasema, ha, ili Nyinge ningelipiga, lakini kwa sababu lina watu wanaliombea, wacha tu nilisamea. Haleluya. Sasa Nyinge anasamehewa kwa sababu kuna watu wa kanisa wamefanya nini? Wamemuinulia Mungu na wakaitanisha msaada wa karibu. Kuna mtu ameelewa sasa? So ukiwa na faida kwa church, the eyes of church zinakuwa zimekuangalia. Sasa nikapeleka kesi yangu kwa Mungu, nikitaka Mungu ajibu huyo msichana. Nikakumbusha vizuri, nikamwambia unakumbuka Mungu, kuna siku fulani nilikuwa nahitaji 100,000 na mtu alikuwa anataka kunipeleka polisi ndio waweke matangazo kwamba mimi nilikula pesa za mtu. Huyu akaenda akachukua loan, nikalipa hiyo kesi kaisha. Kuna wakati fulani tulikuwa hatuna pesa, huyu akaenda akaleta zake. Sasa Mungu nikuulize, zile mbuzi nyingine naona zina wanaume zilikufanyia nini? Si huyu nipatie, nipe. Yani kwa mtu atakuwa anakufanyia kazi alafu anakosa malipo. Tafadhali Mungu, na wewe hapa hebu jaribu kuchange. Aha, mtu mmoja aseme haleluya. Sasa siku moja the day after nikaenda kukunywa chai mahali. Hizo stori zangu mnazifuata? Mnazifuata? Mimi nafundishaga vitu tofauti. Naweza nikafundisha mifano na bado watu wakasoma. Now mtu akakuja akanipata mahali na kunywa chai, akamwambia, ah, pastor, how are you? Fine. Long time. Alikuwa preacher mwenzangu. Nikamuuliza, uko wapi? I'm too busy, siku hizi niko busy. Gospel ni mingi, watu wengi wananitafuta. Nikamuuliza utaoa lini? Akasema, aha, ndio maana nimekutafuta. Nimekosa mke.
Nimekosa msichana wa kuoa. Wasichana wengi wananipenda lakini nawaogopa, nashtuka. I want to marry a person ambaye ni at least anamjua Mungu na ana kazi na ako educated. Nikamwambia yes, I have a customer. Akasema eh? Ninasema nina mtu. Akasema wacha. Nikasema lakini huyo mtu ni hatari. Akasema kwa nini? First of all ni lawyer, second ni pastor, ameordainiwa, third ana pesa. Sema ehe. Lazima ujue kupika supu wewe. Sasa nikajaribu kumlift up. Si niko mbele ya soko. Eh? Nikamvalisha, nikamweka juu, nikampamba. Nikasema ni sister anayeokoka. Ukibahatika akupende. Nikaona jamaa amekodoa macho, nikamwambia tafadhali. Akaniambia ni connect. Nikamwambia namba yake ndio hii. Nikamwambia mpigie nikiwa hapa. Hello, hello, hi, hi. Yeah, we thank God. And who are you? I'm somebody, but got your number from your pastor. Oh, aliposikia pastor yake. Oh, niambie. I was requested an appointment. Appointment for what? Just I wanted to meet you and talk and see. Sasa alipokuwa anampigia, nikapita huku nyuma nikaandika message. Pokea, huyo ni customer. Sasa msichana akakodoa macho akasema, eh? Akasema okay, nakupatia, let us share the lunch Wednesday. Sasa huyu na mkochi na huyu na kochi huyu ni kikochi huyu. Kuweni na akili za Mungu, semeni haleluya. Si ilikuwa ni kibarua yangu na huyo ni supporter wangu. Eh? Pastor anapendaga aone mtu wake akifanya nini, akibarikiwa. Nikakochi hapa, nikakochi pale, nikakochi hapa, nikakochi pale. Siku ya kukutana nilikuwa naambia msichana be on time, alafu naambia mvulana tafadhali, huyu ni mtu ako punctual. Ukikosa hata dakika moja utakuta ameenda, kwa sababu responsibility zake ni kubwa. Napika huko, napika huko, naweka chumvi, napunguza maji, naweka hapa, weka mafuta na kaanga. Walipopatana kijana akaniambia wow, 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 wow. A beautiful lady is here. Eh? Nikamwambia shukuru Mungu asikuchiti, anaweza akakukataa huyo. Akaniambia wewe tuombee, alafu napita huko. Nikuuliza unaonaje? Sema ya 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 ya, nashukuru huyu akinipenda basi nitakuwa nimeiti. Sasa nikajipata wote nimewapatanisha, kumbe ulikuwa ni mpango wa Mungu. Si mtu mmoja aseme amen. Mpango wa Mungu waweza pitia kwa pastor kulingana na ile akili Mungu amempea, Roho Mtakatifu akamuongoza, jambo likatendeka. Leo ni bwana na mume na wanamtumikia Mungu katika njia nzuri. Ile makofi ya Mungu iko wapi? Praise the Lord. Unaweza tumikia Mungu leo under the pastor, kule mbele ukapatana na kipingamizi ambacho pastor akikiface kitamtokelea, kitamuondokea. So huwezi jua leo ukisimama na huduma, kesho huduma itasimama na wewe wapi. Hiyo kitu umeelewa sasa? Umeelewa ama tu unaangalia tu hivi? Kesho utapata kazi World Vision na wakuite South Africa na wakwambie unless you have your pastor's recommendation. Ndio sasa utajua kanisa ina nguvu. Pastor's recommendation. Ukienda kwa ng'ang'a atakwambia mshinzi wewe, mjinga wewe, wewe ni wa wapi wewe? Baadaye mkuja kutafuta Mungu hapa nakuja kutafuta makaratasi. Toka hapa. Utafukuzwa kama mwizi. Ukienda kwingine watakwambia hatukujui, we cannot recommend you. Tukikurecommend ukatuibia. Utakuwa forced kurudi kwa pastor akuandikie barua inayoongea. Si mtu mmoja aseme amen. Ndio upewe kazi. Pastor atakuandikiaje na wewe hutakagi kujishughulisha? Atakwambia I cannot recommend a person. Kuna mtu aliniwahi kunifanya hivyo nikaingia shida. Kanisa mkiipenda itawapitisha mahala. Mumeelewa vile nimeongea? Penda kanisa, kuna siku moja utapita wapi? Mahali ukute kanisa ni yenyewe inatakiwa iandike. Kesho nataka kuedi harusi ya mtoto wako. Kanisa utakage kujishughulisha.
Na hawawezi kukupokea mahali unaenda kufanyia harusi unless pastor wako amarecommend. Sijui kama mnaona ni wapi pastor wako anatokelezea. Pastor ataenda mwenyewe, akishasikia anatakiwa asimame na wewe, atapigana hizo vita na vita zote zitaondolewa. Lakini kama huna pastor wa kusimama na wewe, kwa sababu na wewe hukusimama na yeye, huko mbele taa zikizima utapata shida. Kwa hiyo don't waste your pastor. Shikilia your pastor, ukishikilia wito wa pastor. Si mtu mmoja aseme amen. Kesho utataka kuzika mtu, ukose mtu wa kuzika mtu. Pastor akwambia, hizo vitu niliacha, tafuta mtu mwingine, uanze kuhangaika. So kanisa ina vitu mingi ya kukushikilia, lakini sasa wewe umeshikilia kanisa ama umeiacha inapigana vita yenyewe? Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu. Sija kusikia, sema Bwana Yesu. Leo ninaomba unifundishe tena umuhimu wa kuinua kanisa yangu. Don't allow your church, usikubali kanisa yako ingie kwenye shimo ukiona. I remember one day nilimwambia mtu mmoja, tulikuwa na shida ya kanisa, something like rent na nini, tulikuwa na shida 80,000. Nikakalisha watu nikaongea na wao, kaambia kanisa ina shida, kanisa ina matatizo, kanisa, kanisa, kanisa. Wakanisikiliza, lakini nikasema kila mmoja kati yenu akileta shilingi 20,000 bla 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 bla, tutamaliza shida ya kanisa. Tukapika, tukawapakulia chakula, wakakula, wakashiba, wakaenda kwao. Kitu kama saa 12 za jioni, kila mmoja akaniambia mimi sitapata mwingine, mimi sitapata mwingine. Wote kumbe waliagana, mimi sikujua. Sasa hao ni watu tunakaa na wao kwa church members, wakubwa, viongozi, wazee wa kanisa, wote wakaniambia pastor, hatuna cha kufanya. Nikawauliza, mbona mli waste my days? Yaani mnaniambia hamna cha kufanya saa hii na rent inahitajika kesho. Nikaenda kwa church, nikaenda mbele za Mungu, nikamwambia Mungu, umeona watu wote wameniambia they don't have money, na hawakuniambia wakati tuko kwa meeting, bali kila mmoja amenipigia after 2 hours. Sasa hapo brain ikaniambia, ukiona watu wa kanisa wamekukataa, tafuta watu wa dunia. Umesikia vile brain inafikiria haraka? Nikakumbuka kuna Haji mwenzangu Muislamu, nikampigia, Haji, how are you? Long time. Long time pastor. Nilikuwa na shida ya 50,000, 30, sijui kama unaweza. Nipatie dakika 30 nikupatie. Imagine. Nikasema Mungu, I have spent the whole day with a Christian full of the Holy Ghost, baptized with the much water. The whole day. Naimaliza. Wajinga wananiambia hawatanipea na nimespend the whole day. Dakika 30, mtu ambaye hajaokoka, amjui Yesu kama Bwana na Mwokozi, dakika 30 ananipea pesa. Nikasema Mungu, nitakutrust, nimeachana na watu. Nikaambia kama ni hivyo basi wacha tumwamini Mungu. Muislamu akanipea pesa. Si ni 30,000? Another 30 minutes nikaangalia kwa simu yangu, nikaona kuna mtu anasema, hello pastor, Bwana asifiwe. Mimi niko US, mimi niko US. Unanikumbuka? Kuna siku nilikuja hapo nikikwambia mume wangu kwamba anakunywa mpaka analala kwa trench za barabara, na akianza kunywa lazima amalize 1 week. Ukaniambia, ukaniombea, ukaniambia tukifika airport nikamhaga hata kunywa tena. Sasa pastor, habari njema. Nilipotoka Afrika nikafika airport US, alikuja kunilaki akanihaga. Tangia hiyo siku mimi ndo namkumbusha aende kukunywa pombe, ananiuliza unataka nikunywe ama unataka niache? Sasa mwezi umepita hajakunywa mpaka saa hizi. Sasa nikakumbuka hii muujiza ambayo Mungu ametenda, si nilipe sadaka, akanipatia exactly 50,000. Pigia Yesu makofi mazuri. Praise the Lord. Now nikasema lakini Mungu ana pesa zake na watu wake.
Pesa nikatoa UK, nikatoa US na zingine nikapewa na Muislamu. Wale wazee wa kanisa wakakuja another day kuja kuworship. Hawana hata aibu. Tunakusifu, waone na vichwa. Mna worship mahali ambapo hamjalipia rent. Wakakuta nimelipa na sikuwaambia. Na nikawaambia kuanzia leo hakuna kikao cha wazee tena. Sisi sote ni washirika kawaida, mimi ndio boss. Hebu nifanyie hivi. Nikawafuta kazi. Ambia mwenzako futa kazi mapepo, achana na yao. Nikamwambia wacha nimtrust Mungu kwa sababu there is no reason to have you here wakati nakufa na nini na mashida zangu. Akasema wacha nikae na Mungu. Na kuanzia leo nili move forward, sikubaki nyuma. Because trust yangu iliinuka, nikatoa macho kwa watu. Hawa watu wametuharibu. Unamtrust anakudisappoint. Kumbe na yeye hayuko trustable. Biblia inasema ni kama kutrust jino ambalo linaumwa. Yaani unasahau kama jino yako inaumwa, ukikula meno, ni nini? Jino. Jino. Ulisahau kama jino yako inafanya nini? Inaumwa. Sasa ukakula nduma. Uza mwenzako, ulisahau jino yako inaumwa. Kutrust mtu ambaye hayuko trustable ni kama kukuwa na jino inaumwa na ukakula nduma, which means utadisappointiwa in a second na maumivu. Na kuombea leo ukuwe mtu wa kuaminika mbele ya kanisa na mchungaji. Hebu pigia Yesu makofi nisikie. Can you? Can you? Unaweza kuwa mwaminifu mbele ya pastor? Na kuuliza, unaweza kuwa mwaminifu mbele ya pastor? Unaweza kuwa mwaminifu mbele ya pastor? Unaweza ukafia mbele, ukafia pastor. Unaweza ukaenda kwa banka ukashika loan kwa ajili ya pastor. Unaweza? Semeni ukweli. Unaweza? Pastor ni mwanaume, kama alifanya kosa aende akaadili na Mungu wake, sisi hatuna muda. Kweli mtu aliyekufundisha kwenda mbinguni na usichomeke, ndio hivyo una answer. Siku moja walichukua pastor wakamwekelea kesi kwamba amerape mtoto wa 7 years. Wengine wakasema huyo huwa anapenda wanawake, ni kweli. Kwani ulikuwepo? Si pastor akapelekwa akafungwa treason, yani kufungwa miaka yote. Alikuwa na vitoto vidogo. Nikajiuliza, na mke ambaye hakusoma, huyu mke mjinga atafanya nini watoto? Pastor ndiye alikuwa anaenda anapiga gospel hapa na pale, watoto wanakula. Sasa pastor amefungwa treason, yani miaka yake yote atakuwa kwa prison. Lakini nikasikia moyo wangu unaniambia ni kama huyu pastor hajafanya hii kitu. Nikatafuta lawyer, nikalipa pesa. Sasa unaona hiyo sasa kitu ndani yangu kaniambia try your best. Nikatafuta lawyer. Lawyer akaniambia wacha nifuatilie. Kufuatilia akakuta jamaa alishahukumiwa. Sasa kuna inaitwa nini? Inaitwa tukafanya appeal. Wakasema nyinyi wachungaji mnafanya appeal ya nini? Huyu amezini. Tukauliza pastor, ni kweli umezini? Akasema ninazinije na mtoto wa miaka 7 wakati kuna mama yake? Mama ndio mzuri wa kuzini na yeye kuliko mtoto. Kama ni masuala ya sex ningelienda kwa mama, kwani niende kwa mtoto? Mimi sijafanya hiyo kitu. Kumbe kulikuwa na kanjama fulani. Tulivyo wapili, kesi ikarudia upya. Mtu mmoja sema amen. Sasa yule mwenye kupita nyuma na kumfanyia vitu akaona wachungaji tumeingia. Nika involve wachungaji wakanilet down. Nikaweka my money. Nikasema I will pay everything. I want to see this case kama inapita. Tulirudisha kesi, tukapigana na watu 6 months tukawashinda. Jamaa waliporudisha kesi wakatafuta evidence, hawakupata hata hii. Wakasema ulikuwa umefungwa treason for nothing. Jamaa akaachiliwa, saizi yako nje anakula ugali. Pigia Yesu makofi mazuri. Praise the Lord. Sasa niambie, kama asingelipata mtu wa kusimama kwenye gap. Uliza mwenzako mwambie gap ni nyingi, si usimame kwa moja. Kama asingelipata mtu wa kusimama kwa gap, huyo angelikufia kwa prison. Juzi watoto wamegrow, watoto wamemaliza secondary, ni visichana vikubwa, Ni vyanaume vikubwa, lakini kuna mtu mahali alisimama kwa gap. Simama mahali unahitajika. Wakati utafika, Mungu atasimama mahali ambapo hata we mwenyewe haujiwezi. Inua mkono, sema Jehova, nimesikia leo. Nikusikie, sema Jehova, hii kitu nimeisikia leo. Mahali ambapo kuna gap, simama hapo. There is a space you have to, eh? Lazima uzibe. Mungu anatuita tusimame mahali penye nini? Gap. Hebu tamka nisikie, sema gap. Hebu sema gap. Eh? Umesemaje? Umesema up ama gap? Gap ni nini? Pengo. Eh? Wewe ni mwanamke umefukuzwa kwa nyumba, mume amekupiga, huna pa kulala. Mwanamume mwingine, simama kwa gap. Itisha meeting, sema wewe watchman hapo kwa kanisa kuna mama anakuja kulala hapo. Fungulia yeye alale. Umesimama kwa gap, ndiye aone another second day, afikirie what to do. Usiachilie hizo mashida zao wajijue. Shida huwa inaenda kama mvua. Mvua ikinyesha hapa itanyesha na hapo, inyesha na shida inaanziaga hapa ikienda pale ikienda pale. Ikiwa haijafika kwako hujui ni shida, ikifika ndio utajua. Hello? So ukinisaidia kwa shida, kesho nitakusaidia kwa shida. Pigia Yesu makofi mazuri. Praise the Lord. Now, hiyo lazima ujue. Kama hujui hiyo, wewe utapatana na shida huko mbele. Saizi nakuja hapa ananipokea, kule ananipokea, hapa ananipokea, but enzi zangu nilipokea wahudumu wengi. Hata wengine nilikuwa napata kwa maroji na mahoteli wameshindwa kulipa, ambia msimguse, nawaandikia cheki, hata sina pesa, ambia one week nitawapatia cheki. You know my address, you know I'm a pastor, I'm around, unajua majina yangu, get my check. Nawapatia cheki, mtu nampeleka, nambadilisha hoteli, namkeep, nampatia kazi, anakula, anafufuka, anatabiri. Simseme amen. Kumbe nimempata ametekwa huko kwa hoteli, hana pesa, amekuwa stranded, maybe alidanganywa na mtu akamuita, baadaye akamruka. Sasa mimi naokota hizo mbuzi zote za Jesus ninapeleka. Lakini wakati shida zilizonikujia, hata mimi nilipokelewa na watu ambao siwajui. Unachokipanda leo utakivuna kesho huko mbele. Sikia makofi ya watu. Are you here people? Pigeni makofi ya appetite bwana wewe. Nafundisha vitu zenye akili. Mtu akikuitisha 500 mpatie 700. Kuna siku utakuwa hauna hata 100, atakupatia 1000. Umesikia ama unatoa macho tu? Huwezi kosa pesa ukipeana pesa. Huwezi kosa food ukipeana food. Maandiko yanasema mkono upeana ndio mkono utakao nawili. Ukipeana utapokea. Hello. Where are you people? Smile hakuna. Smile hakuna. Ninauliza smile iko haiko? Ya Yesu nduru ni you here? Are you here people? Now, sitaki kuona unaachilia pastor, unaachilia kanisa, na pastor ni wako na kanisa ni yako. Shame upon you. Lazima usimame kwa gap. Hebu tamka, sema gap. Usimame wapi? Kwa pengo, uzibe. Useme nikiwa hapa hakuna pepo atakuja kuleta fujo kwa church. Nikiwa hapa, umekuwepo jana. Kitu imetembea huko down. Nyinyi hamkuwepo kwa semina. Ile kitu imefanyika Soweto, wataulizana. Now, tumepata kuna mtu anapeana 20,000 every month to kill other people. Mganga anasema mimi huyu siwezi kumwachia kwa sababu ananipatia 20,000 every month. Ndio niue huyu mwanamke asiwezi kushika chochote. Now tukamwambia tunamkomboa. Mganga akasema mumpeleke mahali, I have the benefit in that red. Sasa ilibidi silaha zetu tuzionyeshane kwa mganga. Tumepiga nyoka za mganga zote zikasredi zikakufa. Alikuwa wapi mganga? Alikuwa wapi? Mumias. Very good. Tumeelekeza missile Mumias. Tukaangusha mganga Mumias, mama akakombolewa. Pigia Yesu makofi mazuri. Sijasikia makofi ya watu. Where are you people? Now, sasa huyo ndiye anajua faida ya nini ya kanisa.
Kanisa itafight wa enemy mpaka angushe chini. Lakini kama wewe hausimami na kanisa, wasema a pelekeni mapepo za kwenu huko mlikozitoa. So pepo atakuhangaisha kwa sababu pastor hatatilia maanani. Utakombolewa hapo, maliza 7 hours, akili haziko. Hatutakuacha hapa, tutakaa hapa mpaka ukombolewe. Lakini kama hatukujua, tutaambia pelekeni mtu huko, ataponea huko, peleka huko, utaponea huko nyumbani. Maybe ukifika hata huko zitakuua. Na huyo mama alikuwa kiongozi wa church. Eh? Alikuwa kama huyu. Alikuwa nani? Boss. Eh? Chair ready. Hey, wewe tumikia Mungu vizuri, zikikushika tutakukomboa. Ukileta michezo zikakushika tutakuacha. Huyo tumemchukua kama 40 minutes tukimkomboa kwa sababu ni chair ready. Chair ready na maana ana msaada mkubwa kwa church. Tuka paralyze Mumias, mtu akakombolewa. Sasa leo tutamfanyia finishing. Nataka leo ujue ukiserve Mungu atakuserve. Ukiinua Mungu atakuinua. Ukishikilia Mungu mahali atakushikilia. Ile makofi imeenda wapi? Tumalizie hapo. Pigia Yesu nduru nisikie, are you still here? Inua mkono sema Bwana Yesu. Sijakusikia, sema Bwana Yesu. Leo nisaidie. Nisimame mahali ambapo natakiwa kusimama. Gaps. Nini? Gaps. Gaps. Kanisa kama inalipa pesa ile kiwango ya rent, ambia Mungu, I don't have enough money, but I can do my best. I can do my what? Mimi 3,000 zangu monthly takuwa nazileta kwenye akaunti ya kanisa ndio iweze lipwa. Hiyo umejicommit kwa Mungu, na Mungu akizungusha macho hivi anakuta wafanyakazi wake wanaoinua kazi yake wako, anakuinua. I want to tell you, God cannot lift you up kama haoni mkono wako kwenye kazi yake. Hizo unaona unazo, siku moja zitacollapse zote, hutainuka tena. Lakini wale wanaomtumikia Mungu wana collapse wakiinuka, wana collapse because Mungu anakuja naongeza, anakuja naongeza, anakuja anawapigania vita. So unataka vita zako ziishe, don't let down the church. Ile makofi iko ama imeenda? Iko ama imeenda? Nauliza, iko ama imeenda? Sema Jesus, lift me as I lift your church. Hapo ni kazi kubwa hapo. Sasa tumaliziane na hii. Hebu sema amen. Mnataka kazi iendelee ama kazi isimame? Sema kazi iendelee. Sema kazi iendelee. Scenario moja. Kulikuwa na mama moja, that was 2022. Ndio. Alikuwa na kaduka kadogo lakini kalikuwa kanamtosha. Alikuwa ni mama ambaye alizalishwa na mwanaume, mume akiwa na mke mwingine. So huyu mama nikamhubiria akaokoka. Akasema nitakeep watoto wa mzee, lakini mzee hatakuwa mume wangu tena. Na akaniambia kwa sababu nimeokoka, wacha na mimi nikusaidie. Pastor, kanisa yako ni ndogo, wacha nikushikilie. Huu unapita hapa kila siku unakunywa glasi ya maziwa na andazi moja ama mbili. Sema sawa. Ukipita mara tatu wakupee, ukipita mara moja wakupee, ni sawa. Sasa akasimama na mimi ndio nisikufe. Nilikuwa single, sina family, sina nini, pesa hakuna, ndio tumeanza huduma, kanisa umaskini, unapiga nduru. Hello, wajua wanaokuja kwa kanisa na hao ambao hawana viatu, watu ambao wanaanza maisha ndio tulikuwa tumeanza nao. Nothing. Sadaka zilikuwa ni 300. Sasa akanishikilia. Aliponishikilia nilikuwa nakuja na baadaye nikuje peke yangu, nakuja na watu 5. Tulikula duka ikaisha. Ambia mwenzako walifilisi mfanyakazi. Tulikula biashara ikafanya nini? Ikacollapse. Sasa akashindwa atatusimamisha namna gani? Akashindwa atafanya nini? Akasema sasa hawa watu wa Mungu wamenifilisi, wamenifanya ni nitafanya nini? Sasa lakini kwa sababu tulikuwa tunakula na tulikuwa tunaomba, Mungu akamuona huyo mama. Siku moja mama alikuwa amenunua karandi mahali, lakini ni ile tu keep your money somewhere.
Sasa siku moja akakuja tajiri anataka hizo viwanja zote. Sasa kwa sababu ilikuwa viwanja ni za watu wenyewe, ilibidi alipe kama mara 10 ya bei ya kiwanja ndio waweze kumpea. Sijui kama mnanielewa. Huyu Mungu ana njia, nyinyi hata mwezi elewa. Mnatuona tu hapa tukihubiri, but our God is a secret God. Akaleta tajiri, tajiri akanunua hiyo area yote na huyo mama akiwemo. Ka kiwanja ka namna hii alipewa millions of money. Alipopewa ile pesa akahamia Uganda. Vitoto ndio vilikuwa vina grow. Akakuja akaanzisha duka. Huyo mwanamke akapewa baraka. Mwanamke, she's a billionaire now. Sasa alipofika Uganda akashikilia hapa, hata nikiwa hapa kimeumana, namwambia anaitwa Mama Boy. Mama Boy anasema, "Pastor, how are you? Ukoje?" Nikamwambia hata sijakunywa kofi. Anasema, saa 7 hujakunywa kofi. Naona 5,000 kwa simu. Because nimemteach 2000, 2022. 2022. Hiyo ni miaka ngapi mpaka saa hizi? First born wake saa hizi ni doctor. Lakini wakati tukiwa kwa church, tulikuwa tunatembea miguu sote. Sasa baadaye mimi nikashift kidogo nikapata kagari. Nilikuwa natuma gari inamleta na vitoto vyake wanakuja church. Maisha yangu ilianza kuinuka, ya kwake ikiwa haijainuka, nikamshikilia. Shikilia mtu kesha atakushikilia in Jesus name. Wakati mwingine namwambia hebu chukua pesa uende ukafanye fanye vitu, maana we naona we umeenda chini, mimi nimeinuka. Sasa wakati mimi nimegongwa, kumbe naye amefanya nini? Ameinuka. Saizi ana manyumba, ana viwanja, ana supermarket kama hii mara 5. Dakika kama 15 20 anakuwa amefanyia milioni kama 5 hapo. Watu imagine anawafanya kazi 7 usiku na mchana, duka haifungwagi. Watu wana baraka chini. Alafu saa hizi ndiye anatoa hata zaidi. Ukiona utoi kwa kile kidogo ulicho nacho, ujue siku moja panya zitakukula. Panya zitafanya nini? Zitakwambia tutakukula wewe, kwa sababu hata kwa nyumba yako kuna mahindi. Jifunze kutoa hata kwa kile kidogo. Sasa saa hizi mama ni tajiri, lakini tulianzia down. Mungu wa down na ndio Mungu wa juu. Kuanzia leo nataka niombee mtu uinuliwe mpaka watu washangae. Ile makofi ya watoto wa Mungu, where is it? Pigia Yesu makofi. Nataka tumalizie hapa, lakini nawasihi, hebu sema amen. Nawasihi msimame na kazi ya nani? Ya Mungu.